Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe amesema serikali inawekeza katika kukuza na kutangaza chai ya Kenya ili kuimarisha nafasi yake katika soko la kimataifa. Kagwe amesema chai ya Kenya imekuwa nyuma katika masoko ya kimataifa kutokana na changamoto za ubora na uuzaji wa bidhaa, akiongeza kuwa mkakati huo kabambe unahusisha kutafuta masoko mapya barani Ulaya na maeneo mengine duniani. Akizungumza katika kiwanja cha chai cha Kapsara, kaunti ya Transmara ama kaunti ya Trans Nzoia, wakati akikabidhi hundi ya shilingi milioni 44.6 kwa ajili ya kukarabati na kuboresha kiwanda hicho, Kagwe alisema serikali inawekeza katika kuipa chai ya humu nchini chapa bora ili iweze kushindana kikamilifu katika soko la kimataifa. Akiwa ameandamana na afisa mkuu mtendaji wa bodi ya chai Kenya Willy Mutai na waziri wa kilimo wa kaunti ya Trans Nzoia Phanice Khatundi, Kagwe alisema serikali inatoa shilingi bilioni 7.1 kwa ajili ya kuboresha viwanda vya chai kote nchini kwa lengo la kupunguza gharama za umeme na wafanyakazi.
Hawa wakulima wetu wa majani chai wana changamoto zao. Changamoto ya kwanza ni bei ya juu ya fertilizer. Changamoto ya pili ni mbolea ya majani chai haijakuwa mapped kwa wakulima wetu na pia haiwafikii kwa wakati unaofaa.
Ndio sababu sisi serikali tukaona ni lazima tushughulike, tusaidiane na yule mtu anakuza majani chai, ndio tuweze kumuinua hata yeye juu. Tukaweka upande 7.1 billion ya kusaidiana na factories za majani chai. Ndio unaona ya kwamba wengine walikuwa na CTC teas peke yake, lakini sasa wamejiinua, wameenda orthodox tea. Wengine walikuwa wanafanya tu kuuza bila value adding. Sasa hata kuna factory zingine hata zime sasa achana na mambo ya kushughulika na watu, wanaanza value adding all their tea na wanauza na bei kali. Kwa wakati huu tunapeleka majani chai nchi kama 50. Tunataka kuongeza hizo nchi. Majani yetu mingi inaenda huko Pakistan, lakini tunataka kupunguza kiwango ile inaenda kwa nchi moja, tupeleke nchi nyingi.